Ile ilivyoanguka, dereva yule alichukia akasema, ha, tunaangukaje hapa? Nikamwambia wewe mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu Mungu ametuokoa na ajali hii. Basi tukaamka pale, tulitoka salama, lakini dereva yule akasema, kama ito ingekuwa ina mafuta tungeungua sana, kwa sababu hii ni sehemu ambayo tunaishangaa.
Kwa hiyo Mungu amekuponya na ajali.
Mungu ameniponya na ajali.
Ndio.
Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu Mungu wa madhabahu ya moto ulao yupo, anajibu na anasikia ukimuomba.
Ndio. Amina. Kuna majibu kupitia namba ya maombi. Hebu tuambie haya majibu ilikuwa juu ya nini?
Majibu haya nilituma kupitia njia ya message ya maombi kwa nabii, nikamwambia kwamba ninasumbuliwa usiku silali, adui kila saa akija akiamka ananisumbua, ananitumia majini mahaba, ananiambia lazima ya majini mahaba ya kuue, na mtoto wako ile aliyotoka gerezani lazima tumuue. Kwa hiyo atakuwa anakuja tu hapa na kuondoka. Lakini nilivyotuma ile message, Mungu nilisikia, nilipata majibu mbele ya Mungu. Mtoto ile anakuja lakini anaondoka, lakini namshukuru Mungu kwa sababu anakuja na kuondoka, lakini sio kama ile hali aliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu sana.
Amina. Naamini Mungu ataendelea kutenda na ataendelea kukuonekania mwaka huu. Mungu atazidi kufanya mambo makubwa kwako.
Amen.
Amina.
Amina.
Nipende kukushukuru sana, na kuna mtu anakutazama sasa hivi, yuko live. Unapenda kumpa ushauri gani?
Mimi nawaambia wana moto ulao, ng'ang'anieni madhabahu ya moto ulao.
Amen.
Mungu anasikia na Mungu anajibu.
Amen.
Ukiona mahali pale mmechoka zaidi, labda mnateseka, namba za simu zipo, mnamtumia nabii pia message, Mungu anaona na anasikia, anajibu.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina. Asante. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ushuhuda huo. Mshangilie Bwana.